Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ukitaja majina masta 10 wa kike maarufu zaidi hapa Afrika Mashariki, basi huwezi kuacha kulitaja jina la Madam Sepenga. Anamzungumzia Wema Isaac Sepetu, wengine wanamuita Tanzanian Sweetheart. Ukiacha kutaja jina la Wema Sepetu, basi ni dhahiri kwamba utakuwa na chuki tu na Wema Isaac Sepetu, lakini kiuhalisia ni kwamba ukiambiwa taja list ya mastaa 10 wa kike maarufu zaidi hapa Afrika Mashariki, lazima tutamweka mule ndani Wema Isaac Sepetu, Madam Sepenga. Wema Isaac Sepetu ni moja kati ya mastaa wa kike ambao timu yake iko hot sana. That's why ukimchokonoa tu Wema Sepetu, basi hata asipokujibu yeye utakutana na matusi ya kila aina kutoka kwa wale mashabiki zake ambao yeye anawaita Team Wema. Nowadays anawaita Wema Lovers, sio Team Wema tena, wamegeuka kuwa Wema Lovers, yani watu ambao wanampenda Wema Isaac Sepetu. That's why mimi mwenyewe huwa sipendi sana kumwongelea vibaya Wema Isaac Sepetu, cause najua kisanga cha Team Wema au Wema Lovers. Wema Isaac Sepetu amekuwa akikumbwa na matatizo ya hapa na pale, pia kashfa za hapa na pale. Kuna watu ambao kipindi cha nyuma kidogo kulitokea mdada mmoja anaitwa Diana Kimari, naye pia ni mwigizaji wa kike wa Bongo Movie, ila alikuwa na umri mdogo sana. Right now ni mtu mzima pia naye. Diana Kimari alitokea kumpenda sana Wema Isaac Sepetu na kufikia hatua ya kujichora tattoo ya Wema Sepetu. Alijichora tattoo ambayo haifutiki, so itakaa pale miaka yote na yote. Akitaka kuifuta basi huenda habadilishe tu aina ya tattoo, lakini haiwezi kabisa kufutika. Mambo haya tumeyaona kwa Muna Love, pia alichora tattoo baada ya kuokoka akahitaji kuifuta ile tattoo, lakini ndio hivyo haifutiki, ikabidi tu aibadilishe. So hizi tattoo ambazo hazifutiki ni vyema kama unataka kwenda kuchora ukajifikiria kwanza kitu gani hasa utakichora ili kiweze kukaa milele. Mwandike mamako utajuta, mwandike babako, lakini ukimwandika mpenzi wako au mtu ambaye ulikuwa unampenda hata kama ni rafiki yako, then mkaja mkazinguana, utatamani kuifuta na ndio hivyo tena haifutiki. Kama alikuwa ni mpenzi wako, rafiki yako au mtu wako wa karibu. Ndio kitu ambacho amekifanya Diana Kimari. Diana Kimari amechora tattoo ya Wema Isaac Sepetu. Alichora kitambo tu na kulikuwa na maneno ya hapa na pale kwamba Diana Kimari alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja na Wema Isaac Sepetu, lakini hatukuwahi kusikia Wema Sepetu akikubali au kuliongelea hilo swala la kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja wala Diana Kimari. Lakini siku ya juzi Diana Kimari ameona avunje ukimya na amefunguka hiyo issue ya yeye na Wema Isaac Sepetu kuwa na mapenzi ya jinsia moja, kama watu ambavyo walikuwa wanasema kwamba yeye na Wema Sepetu walikuwa na mapenzi ya jinsia moja. Kwa lugha rahisi ambayo kila mmoja anaielewa ni usagaji au kusagana, kwamba yeye na Wema Sepetu kwa mujibu wa maneno ya watu, sio maneno yangu mimi Middle Simba sio maneno yangu mimi, ni kwa mujibu wa maneno ya watu, walidai kwamba Diana Kimari na Wema Isaac Sepetu walikuwa wanasagana. So Diana Kimari akaona aizungumzie issue ili kila mmoja aelewe, je, ni kweli walikuwa wanasagana na right now wanasagana au sio kweli? Diana Kimari amefunguka na kusema kwamba yeye pia amekuwa akisikia hizo tuhuma za yeye na Wema Isaac Sepetu kwamba wamekuwa wakijihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ye pia alikuwa anasikia kama ambavyo anasikia mimi Middle Simba na kama ambavyo umekuwa ukisikia wewe hapo. So ye pia alikuwa akisikia sikia tu, ila hajawahi kufanya hicho kitu, I mean hajawahi kusagana na Wema Isaac Sepetu. Huo ndo ukweli ambao ameuzungumza Diana Kimari na kusema kwamba hajawahi kabisa wala hajui hayo mambo ya usagaji, ila tu kilichompelekea mpaka kuchora tattoo ya Wema Isaac Sepetu ni kwamba alikuwa akimpenda sana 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 tena sana Wema Isaac Sepetu. Unajua binadamu tumeumbwa hivyo, inatokea tu unconditional, unamwelewa mtu hata kama ni mwanaume mwenzako au mwanamke mwenzako, unamwelewa tu mpaka kufikia hatua ya kuchora tattoo. Je, wewe hapo unaweza kuchora tattoo ya rafiki yako wa karibu au ni mpenzi wako tu ndo unaweza ukachora tattoo yake? Diana Kimari Yeye amechora tattoo ya Wema Isaac Sepetu. Diana Kimari aliendelea kufunguka na kusema kwamba mambo ambayo yamemsaidia Wema Isaac Sepetu, yani mambo ambayo amesaidiwa na Wema Isaac Sepetu ni mengi sana. So alikuwa zaidi ya rafiki yake. That's why akaona kumpa zawadi kubwa ambayo atakaikumbuke milele basi ni kumchora tattoo, cause hawezi akampa hela then Wema Sepetu akarizika, hawezi akampa manyumba, hawezi akampa magari. Akaona kitu ambacho anaweza kukifanya na huenda Wema Sepetu akiona atakuwa na furahi all the time ni kumchora katika mwili wake. Ebana, so wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba Wema Isaac Sepetu alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja na Diana Kimari, hilo ndo jibu la Diana Kimari. Hajui kabisa hayo mambo ya mapenzi ya jinsia moja ni kusagana, wala hayatambui kabisa, wala hajawahi kujaribu. Hayo ni maneno ya Diana Kimari, sio maneno yangu mimi Middlesimba. Pia siku ya Jumapili ilikuwa ni weekend, and Tanasha Donna yuko nchini Tanzania, so walitoka out Tanasha Donna pamoja na Diamondplatnumz, pia Rayvanny akiwa na mpenzi wake Faima, bila kumsahau Konde Boy Harmonize all the way kutoka uko mkoani Mtwara. Makonde huyo pia naye alikuwa na baby mama wake, namzungumzia mzungu Sara TZ all the way kutoka uko nchini Italy. So siku ya jana walipendeza sana hawa watu, namzungumzia Diamond na Tanasha, Rayvanny na Fahyvanny, then Harmonize na Sara. Unajua kulikuwa kuna maneno ya hapa na pale kwamba Harmonize, sio kulikuwa kuna maneno, mi pia niliwahi kuliongelea hilo swala kwamba Harmonize huenda akachomoka pale WCB Wasafi. Yani kulikuwa kuna dalili fulani hivi ambazo sio nzuri kwa Harmonize pale WCB Wasafi, lakini huenda right now mambo wameyafix. That's why hata jana tumemwona Harmonize akiwa na Diamondplatnumz. Ila kipindi cha nyuma hapo Harmonize alikuwa mwenyewe sana sana sana, lakini Diamond alikuwa Bennett sana na Rayvanny. Nimekuwekea hapa video clip za Harmonize na Sara, Fahyvanny na Rayvanny, bila kumsahau bosi mwenyewe Diamondplatnumz na Tanasha Donna wakila bata kwenye club, beach na sehemu nyingine kadha wa kadha. Enjoy.
Kulia, kushoto, kulia. Hey! Katoto nyakanga kamezidi somo na ngumi.
Haya, waifus. Wives.
No, we have to put money in the cashier and then come here.
Okay. Waume ndo hapo wanalipa hela zao.
No.
Zero. Eh bwana, 200. Pesa.
Oya, mbona nimemchoka kwa
21.
21, then this one.
Ngoja, kisha hapo uta press 1. Press 1.
Hali yao si Waspanyola hao. Hao ndo mambo yao haya.
Wanaelewa.
Wewe ushapigwa hela. Mke wangu na ushinda kupiga hata 20,000 na wewe. Hivi kweli? Ah. Hiyo mashine ya sawa ndio kwenda kukaa hiyo. Hela ziko pale. Huku ingine mbaki na jelo. Hii jelo inaweza kazaliwa ujue.
8,000.
Ah, kaliwa hela nyingi.
Yaani naweza muda ule kulipa shilingi ngapi?
Naona hamu analiwa tu. Ibaki 10,000, 1,000 hiyo. Kumbe 1,000 nilikuheshimu.
Ingiza 50,000 hapo.
Utaliwa hela zako.
Ingiza 50,000 hapo.
Ibaki 900.
Mambo ndivyo yalivyo. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, yani IG, Facebook na Twitter pia. Natumiaga jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umemaliza mchezo. Yani kama dakika itakuwa ni ile dakika ya 90. Utakuwa unapata kila kitu ambacho kitakuwa kinatokea kwa Middlesimba. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru wewe hapo kwa kutazama mwanzo mwenga, and bye bye. Nisiwe mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. Ebana, bye bye till the next time.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.